Umekaa mwilini.
And unfortunately, mbona kasauti kameshuka? Why it is it?
Jana
Ulikuwa unashangilia na wewe ushindi wa Yanga ni?
Hamna, si unajua kupiga kazi jana leo.
Yes.
Na tuko live.
Tuko live unfortunately enough.
Kifua kina na vumbi ili kinapiga piga kidogo.
I will give you some milk to cool you your esophagus.
Okay, thank you. Nitashukuru sana. Sawa sawa, tuambie tamasha unalipa asilimia ngapi na umelionaje? Pia umeenjoy?
Mimi on my side nimeenjoy, I was very happy. Tamasha limeenda vizuri. Kila mtu ameenjoy, kila mwananchi ameenjoy ilivyompasa kuenjoy, ameenjoy very well, very nice. Kwa hiyo no compromise, no suggestion on the tamasha kuwa ni baya, hapana. It was perfect good unless that kwamba tumekuwa scored hivyo yani.
Ndio. Lina, upande wa pitch sasa, unaonaje sajili mpya? Ipi imepick na ipi bado unaona hapa Yanga inatakiwa kumpa muda, lakini pia kocha anatakiwa kurudi mazoezini akazanie zaidi?
Mimi kwa siku ya leo mi kuna wachezaji ambao nimewapa 100%, 100% na nategemea kwenye kikosi cha kwanza lazima wataanza. Kuna yule Eric Mwijage, kuna beki amepandishwa kutoka under
Mwijage kutoka KMC, eh?
Mwijage kutoka KMC, kuna mkaka amepandishwa kutoka under 17 anavaa jezi namba 31, ni beki.
Alianza kipindi cha kwanza.
Alianza kipindi cha kwanza. Kwa kweli yule dogo is a man and a half. Mwijage yani kutoka ardhi ya nyumbani hajatulet down sisi kama Wahaya, is doing well in the
Kagera, KMC, Yanga, lakini amekuwa anaonekana kama hana bahati.
Ehe.
Kila anapoenda anashusha timu, anachomoka.
Yes, because ya kiwango chake, kiwango chake kinaongea. Kingekuwa kiwango chake akiongea asingekuwa anachukuliwa na hizo timu. Yani Mwijage let's say tumpe muda ndo atakuja kuwa anakiwasha kama kipindi kile na nilishu wa boy ni wa moto umshiki. Yeah. Kwa hiyo na yule beki ni wachezaji ambao nimewapa 100% kwenye sajili tulizoziingiza. Ukizungumzia wengine I've not just concentrate much, ila kwa hao mimi nimewapa a very tick. Yeah.
Wameperform vizuri sana.
Wameperform vizuri sana.
Ndio. Na professional
Professional
player ambao mmesajili sasa. Kuna Shalulile.
Professional player. Yes, Shalulile tuna yeye ni swala la muda. Umemwona leo kafunga, ile imemmotivate, anahisi imemtia nguvu, imemoralize kwamba imempa patience kwamba nitaendelea kufanya vizuri and I will do well. Mi naamini ni mchezaji ambaye tutamuongea sana. Ni vitu ambavyo tulikuwa tunavisikia kwa wenzetu. Peter Shalulile leo unamuona yupo in Young Africans. Ni kitu ambacho is very imaginable. Yani haukukitegemea, ilikuwa ni ndoto ya Abunuwasi, but leo you are seeing him in Young Africans na tunatarajia atuofe vitu ambavyo yani they are very good and they are very perfect. Yeah. Speaking, nisikuchoshe. Najua hili swali ungeniuliza leo tumefungwa. Yes.
Lazima.
Lazima ungeniuliza. Sasa nisikuchoshe, sauti yako ushasema ni iko chini. Ngoja nijioji na nijijibu. Leo tumecheza na timu ambayo it is perfect, yani ina kiwango kizuri. Tusibeze, tusiseme vyovyote, ina kiwango kizuri timu tuliocheza nayo. Ukiangalia kwenye msimamo wao wa Kongo wa ligi, TP Mazembe ina alama 30 ikiwa ni kinara, yenyewe ina alama 29. Kwa hiyo ni gap dogo, difference ya 1 point ambayo ingetokea TP Mazembe akateleza kidogo, huenda yeye angekuwa anaongoza ligi. Kwa hiyo ni timu ambayo ni nzuri, imecheza vizuri, ilikuwa ina block mpira. Kwa hiyo sasa huwezi kuzungumza, ilistahili kushinda. Ingawa leo wamesema ni Yanga Day, huenda imespoil our day. Tumeenjoy kwa vitu vingi. Kwa hiyo kufungwa kusifanye kwamba yani sisi it has spoiled our day. Hapana, vitu vilivyotupa fulani vingi sana. Na leo tulikuwa tunaangalia viwango vya wachezaji, sio kwamba tulikuwa tunaenda kuna nili. Wenyewe walikuwa wanacheza, wenyewe walikuja na ile interest kwamba tunaenda kuiface timu kubwa. That's why umeona wameperform kwenye kiwango ambacho ni cha juu zaidi. Yeah.
Lakini na wao pia si wali jana watani wenu Wamefungwa, lakini wasi walikuwa wana test mitambo,
Walikuwa na testi mitambo. Una testi mitambo na timu ipi? Timu ambayo haishiriki hata kwenye CAF Champions League. Kumbuka hii timu tuliyoshiriki nayo inaenda kwenye CAF Champions League ambayo yani sisi tupo kwenye grupu moja, tupo kwenye rank moja na wao. Kwa hiyo timu ambayo hata haijulikani Kenya tangu lini, miaka misimu kama mingapi imepita haishiriki CAF Champions League, wamefungiwa hadi timu hadi wameshasahaulikaga kama waga ni kuna nchi inaitwa Kenya. Yeah. Kwa hiyo unazungumzia kwenye ranking ambazo unaziona kabisa they are direct proportional, not in proportion. They are in proportion. Unaona, hii timu tunacheza nayo kwenye CAF Champions League, why isiwe nzuri? Ni nzuri kwa kiwango chake, ni nzuri, yani ni nzuri, wamecheza vizuri.
Kwa hiyo imewapa ushindani mzuri.
Imetupa ushindani mzuri sana. Yeah.
Okay, kuelekea tarehe 12 sasa, unaona ushindani huu ambao unaweza kuwa wa kiwango cha hali ya juu na kwenda kuitetea ngao ya jamii?
Mwanangu mimi nikwambie, yani licha ya hivi, hii timu ambayo tumecheza nayo leo ingecheza na Simba, haki ya Mungu billahi, haki ya Mungu ingekula goli 5. Simba wangekula goli, haki ya Mungu nakuelezea, ingekula goli 5. Leo naongea na Global, wangekula goli 5.
Zilikuwa nyeupe,
Zilikuwa nyeupe kabisa, mimi nakuhakikishia.
lakini wana mabeki wamesajili.
Wamesajili mabeki haya tu.
Rushine angekubali kweli goli 5?
Wewe haiwezekani, Lucien Dereki hana lolote. Na kingine sasa, hiyo ngao ya jamii sisi tunaenda kuibeba. Nikwambieje? First 11 squad ikianza ambayo ni ya uhakika ya Young Africans ikaja kukutana na Simba, Simba tunaifunga ngao ya jamii. Nikwambie tukifanya sorting ya wachezaji walioanza kwenye first 11 ya leo tunatoa 11 squad. Tukafanya sorting ya wachezaji walioanza kipindi cha pili leo tunatoa first 11 squad ambayo imekamilika. Haya, niambie huo moto sasa tunaenda kuwawashia hiyo ngao ya jamii mwa.
Na wao wanasema kikosi ni kile kile cha dabi ambacho mlikutana nacho.
Kikosi cha Osman wa low budget. Osman wa low budget ndugu yangu.
Wanamtoa Osimhen, yuko Selemani Mwalimu,
Osman wa low huyo. Hamna lolote pale. Hamna lolote. Huwezi kuni Osman mimi umkutanishe na umlinganishe na Peter Shalulile. Ana mabeki pale wakina nanili nani Dickson Job akiwa kwenye fomu yake. Nani Baka akiwa kwenye fomu yake.
wapo akina Keletso, Mahagalo, yes.
Wakina Kele. Mimi sijaona Simba ya kunisumbua my dear. Yaani naongea na Global, sijaona Simba ya kunisumbua if first 11 squad ya Yanga ikikamilika.
Sevu lina hivi tutakutana Zanzibar.
Zisevu. Una Eric Mwijage. Haya, una yule fullback ameanza yao yao, ameanza na yule fullback wa kulia ambaye nimekuambia ametoka under 17. Haya, katikati Duke Abuya ameanza. Haya, ameanza nani? Max Nzengeli mwanangu. Wewe huo moto tunawapeleka Shalulile pale mbele ni wanamlisha. Ala ni Okero. Ni wachezaji 5 hapo nimeshakutajia.
Shalulile anaonekana chakula pale mbele. Nani atakuwa anamlisha Shalulile?
Nani atakuwa wapo wa kumlisha?
Maana leo nkana kila akiingia zinaondoka. Kila akiingia.
Ni muda, ni swala la muda. Just be patient kama ilivyokuwa patient kwa Allan Okello, walimsema sana gari.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au 0663 482 323. Eurasia, tutakuunganisha na tutakusimamia.